Nitaumia sana tukija kuachana, kule kulumbana hakuna gamana, yasiyo na maana tuyatenge mama, nakupenda sana wawili twendana, one day nitakuoa one day, wewe ni wangu one day, wahi wangu one day. Yeah, call me DECKY REAL. Ebane, nipo na Alobo TV hapa, Alobo Vibe.
Yes, hello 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 everybody. Hii ni AloboVibes, mbele ya kamera imesimama Msakatonge OG, yeah, nikiwa na Big Brother anayefahamika kwa majina ya Dick ambaye ni CEO wa Midoshi Team. Bro, kama kawa.
Kama mzee, mambo vipi?
Ah, safi, mishe vipi?
Shwari.
Da, umepoa fulani hivi, sijakuzoea hivyo.
Nipo kiofisi zaidi.
Upo kia ofisi zaidi. Kipi tusichokijua kutoka kwa Dick ambaye ni CEO wa Midoshi?
Diki ni mpole, ndo kitu ambacho mjui.
Mpole fulani. Tabia gani ambayo Dick hutaki watoto wako waje kurisi kutoka kwako?
Tabia zote nataka halisi.
Tabia zote.
Kama ni mwizi fresh halisi.
Walisi hivyo hivyo.
Kwa sababu atafaidi sana kupitia huo wizi. Fresh.
Au si? Ah, kama usingizi fulani maana haupo hivyo ulivyo.
Yeah, nilikuwa nimelala mzee. Unajua uchovu wakati mwingine.
Uchovu.
Majukumu.
Upo studio yani muda wote unalala au kwa fight.
Kweli mwanangu yani.
Da, kuna kauli fulani P-Boy aliongelea kuwa wewe ni yule yule hujabadilika, kwa ukiwepo wewe sawa na Grand Music ni at least akawasikiliza Grand Music kuliko ni wewe, kwa sababu wewe ni yule yule, mziki ni yule yule, haubadiliki. Kauli kama hiyo na sound vipi kwenye masikio yako?
Yani tuseme yale ni maoni yake na ni mtazamo wake.
Okay.
Lakini mimi ninavyojua ni kwamba mimi sio yule yule, nabadilika sana. Yeah, mtazamo wake kashaongea, sasa mimi napingaje? Unaona?
Hauna cha kupiga.
Yeah, ni yeye mtazamo wake.
Anajiita baba wa mziki vipi?
Anajiita yeye, ameitwa.
Baba wa mziki. Hajaitwa hivyo, amejiita yeye.
Sasa mimi naitwa. Yaani bora uitwe.
Wewe unaitwa baba wa mziki.
Sasa unapojiita baba, hakuna anayekuita, sasa unakuwaje baba mzee?
Ya kwa sio poa au sio?
Bora uitwe.
Bora uitwe baba.
Yeah.
Ye, tunapatikana mkoani Kigoma. Kigoma ipo mashariki mwa Tanzania, ipo kaskazini.
Na Kigoma mimi sijuagi kama inakaa vipi. Yaani Kigoma imekaa kaa tu. Ninachojua ni mwisho wa reli. Masuala ya mashariki na wapi sijasoma jiografia mzee.
Mwisho wa reli Kigoma. Okay. Ye, tunajua kuwa una vijana wengi sana hapa, okay? Kama sikosei walikuwepo wanne hivi ambao wanafanya mziki, ikiwemo wewe mwenyewe ndo wanne.
Yeah.
Ndio ilikuwa Midoshi Team, sawa?
Na mpaka leo Midoshi Team ipo.
Midoshi Team hivyo. Na ina vijana wale wale au vipi?
Na mmoja ndo katutoka.
Katutoka. Nimefika hapa monitor namuona, ila Jackie simuoni yuko wapi?
Dozi amepumzika.
Okay, amepumzika.
Kwa sababu tuna kama siku tatu hivi hatulali.
Amlali amepiga kazi.
Tunapiga kazi yani.
Da, sasa nashinda kuelewa watu wanashindwaje kusupport muziki wa Maomo wakati mtu anakosa usingizi kabisa kwa ajili ya kazi, alafu unachukulia easy tu kazi inapotoka ya kwa sio poa sana. Ye, tetesi nyingi sana kitaa. Ah, sasa imekuwaje mwanetu ameondoka pale Midoshi au ndo vile CEO kazingua nini? Kauli kama hiyo unapoisikia inachanganya sana mashabiki. Hebu wajuze jambo ambalo walikuwa walijui kutokana na kile kilichotokea, sawa? Maana Rocky aliongea kuwa hamjaachana kwa ubaya zaidi, lakini kinachowatatiza watu ni pale mtu anapokimbia mafanikio. Maana wengi wetu tunaamini kuwa mafanikio ya muziki ni lebo mzee. Sasa inakuwaje unakimbia lebo na kuja kujianzisha wewe kama wewe? Ni jambo ambalo limewacha watu kati. Unatuambiaje kuhusu hilo?
Jamii inatakiwa kuelewa kwa kila mtu ana choice yake.
Okay.
Kuna mtu hawezi kupenda kukaa kwenye lebo kwa sababu ya kuhofia kubanwa.
Afya kubana.
Umeona? Kwa lebo ina masharti yake na sheria zake, na lebo haiwezi kutumika kwenye sheria za msanii.
Okay.
Lebo inatumika kwenye sheria za lebo kama lebo. Bwana ni awamu ya Diki, awamu ya Diki. Diki anatakiwa achukue miezi miwili, wengine wote mtulie fresh. Kwa ni awamu ya Monitor, awamu ya Monitor. Sasa unaona Monitor kaachia audio.
Yeah, naona.
Diki yupo kimya.
Mpaka video ameachia.
Mpaka video ameachia. Diki yupo kimya.
Yeah.
Umeelewa?
Kwa hiyo inawezekana Diki akakaa kimya hata miezi mitatu huku anasubiri dozi aachie, mwingine aachie hivyo. Sasa mtu kama akishindwa kukaa na kusubiri masharti ya lebo, lazima atoke akaanzishe mwenyewe.
Yeah, mnamo February, oh sorry, sio February, kwa January 28, okay. Uliposti pale kuwa msanii anayefahamika kwa majina ya Rocky Nation, sawa, kajiondoa Midoshi pasipo sababu yoyote ile, sababu isiyofahamika. Alafu juzi kati hapa kuna interview niliona ulifanya na sijui TV gani, Didas TV, sawa. Ye, kuna mambo fulani ambayo uliyaongea mle, sawa, ambazo ni sababu zilizomfanya Rocky Nation kuondoka Midoshi. Sasa hiyo hapo ina confuse watu. Kwenye posti yako pale uliongea kuwa aliondoka pasipo sababu, yani sababu hazifahamiki. Sasa inakuwaje kwenye interview nyingine unafika unaongea sababu? Tena zile sababu ambazo uliziongea kwenye interview zipo tofauti na sababu ambazo uliziongea kwenye group la Coco's Fans, okay? Ya, ipo voice ambayo ulituma mle ambayo ulitaka kuwafahamisha mashabiki kuwa bwana nani Rocky Nation aliondoka kwa ajili ya kitu fulani 1 2 3 hivi na hivi. Lakini zile sababu ambazo ulizitoa kwenye audio, sawa, voice note ile ambayo ulituma na sababu ambazo uliziongea kwenye interview na Obest TV ni vitu viwili tofauti. So Obest, Didas TV, vitu viwili tofauti. Unatuambiaje kuhusu hilo?
Yeah, mimi ni posti kwamba ameondoka bila sababu zote za msingi. Unasikia?
Yeah.
Kuna sababu lakini pia kuna sababu za msingi.
Yeah.
Sijui unanielewa mpaka hapo.
Nakuelewa.
Tuseme kwamba Monitor akiondoka kwa sababu nimemnyima collab, hiyo sio sababu ya msingi ya mtu kuondoka.
Okay.
Aidha Monitor akiondoka kwa sababu ratiba yake haijakaa sawa, tunamfanyia mchakato yeye kukaa ratiba yake zikae sawa. Hiyo sio sababu ya msingi. Ni sababu kwa upande wake na ni sababu pia, lakini sio ya msingi kwa Midoshi.
Sio ya msingi kumsababisha mtu aondoke.
Kwa lazima mimi kwa lazima mimi niposti kwamba fulani kaondoka kwa sababu isiyokuwa za msingi.
Yeah.
Itimie kwamba kuna sababu lakini sio ya msingi.
Baada ya hapo, sawa, kuna posti fulani ambayo ulicomment kuwa mdogo wangu endelea kunichafua tu. Posti hiyo ambayo ulicomment, sawa, ilikuwa na screenshot fulani za conversation ambayo mliifanya kwenye Coco's fans, sawa. Yeah, afu pale ilikuwa ni kila anayemwongelea Rocky Nation vizuri, ulikuwa unamtoa kwenye group.
Yeah.
Niliona pale, hiyo vipi inakuwaje?
Mimi najaribu kulinda heshima ya lebo yangu, na kwenye grupu kulikuwa watu ambao unajua unapokuwa kwenye lebo, kwa mfano mimi Diki na mashabiki zangu kindakindaki, tofauti na mashabiki wa lebo. Kuna mashabiki wa Monitor, kuna mashabiki wa Dozi, kuna mashabiki wa Rocky, umeona? Lakini alipotoka Rocky, watu kuliko sasa kutaka kujua sababu iliyomfanya atoke ni ipi, wakaanza sasa kukashifu kwenye group. Haiwezekani, brother Diki unazingua. Sasa ame CEO, mimi ni CEO, alafu mimi ni admin kwenye group. Mimi ni CEO wa lebo nzima ambayo imemfanya dogo katoka. Wewe ni kama shabiki, kaa chini na msanii husika, uuliza sababu ni zipi, akikupa hizo sababu basi zilete kwenye group. Hiyo fursa nilitoa, lakini unakuta mtu ametoka huko kuvuta bangi, anakuja kwenye group anatukana. Mimi lazima nimtoe mtu kwa sababu asiendelee kuchafua group.
Unatumia njia gani kuondoa stress?
Situmii njia yoyote isipokuwa kujifariji tu.
Kujifariji, unatumia njia gani kujifariji sasa?
Mara nyingi nasikiliza melody, naingia studio, napiga beat, hivyo yani. Nachukua gitaa, na play music kama kawaida.
Gitaa unajua kuitumia?
Sana tu najua kuitumia.
Au sio? Alafu kuna kisketi fulani nilikuwa sikijui, kumbe wewe unaweza kuproduce audio.
Yeah, naweza kufanya hivyo.
Da, unyamwezi mwingi sana. Ndugu mtazamaji wa AloboVibes, endelea kuishi nasi hapa. Nipo na Big Brother Dickson, ambaye ni DECKY REAL, sawa, CEO wa Midoshi. Hivi nini maana CEO?
CO maana yake.
Yeah. CEO pale wameifinya ile. Hebu tufungulie.
Okay. Tafungulia kwa wakati mwingine, sikujipanga.
Hujajipanga kwa leo.
Yeah.
Ya kwa sio kesi, ila kama kawaida yangu mimi mtu akifeli lazima apige kionjo fulani.
Kionjo gani wewe?
Cha wimbo wote ule, yani ukifeli toa kionjo. Sema ni blaza kiumri, hata kikazi vile ni blaza, lakini nami nipo kazini. Sio lazima nisiweke mipaka kwa ajili blaza, atupe kionjo, akifeli kionjo.
I say.
We will be together, mimi nawe forever, kifo kituache my love. Mtoto tadeka, forever ndacheka, milele mimi nawe in love shiva.
Inatosha, inatosha. Upo kwenye mahusiano eh?
Au si nipe niendelee au kama una nani?
Swali bado zipo nyingi. Vipi, upo kwenye mahusiano?
Mimi na mke sipo kwenye mahusiano.
Una mke. Inakuwa vizuri sana.
Kama ni mahusiano ya mke wangu, mimi na mke wangu fresh.
Fresh.
Hapo sawa.
Napenda sana kuimbia mambo ya mapenzi yani.
Ndio alio, unajua Mungu alianza kuumba mapenzi kwanza.
Akafuatia mambo mengine.
Kwa mambo mengine.
Hivi Chokonoe ni ngoma ya nani?
Rocky Nation.
Rocky Nation. Da, aliachia ile kazi, lakini ukija kuangalia wasanii wa Midoshi sawa, hamjatoa support pale, hata comment nimepitia zote sijakuta comment zenu, inakuwaje?
Hiyo ni order tulipewa kutoka hivi WCB na msupport Harmonize.
Sasa ukiongelea jambo kama hilo ina maana wanataka kuzalisha bifu fulani.
Unatakiwa kujibu kwanza swali.
WCB wa support ndio. Kwa sababu wana bifu zao binafsi, ina maana unataka kuzalisha bifu na mtoto wako yule.
Na kushukuru.
Ni mwanao kikazi.
Okay, hamna bifu mimi naweza nikafanya na mtoto wangu.
Hamna bifu
Isipokuwa tu tunazingatia masharti na vigezo.
ya kazi.
Unajua hii lebo ina uongozi, ina wadhamini kwa wanaotoa hela yao, wakikwambia ametoka kiukosefu wa ustaarabu, sitaki support ya aina yoyote itolewe. Basi ila sisi ngoma yake alifanyia Midoshi na tumempa.
Ila alitoka kiustaarabu
Kwa upande wake ni tofauti na sheria inavyosema ndani ya Midoshi.
kwa upande wake. Kwa upande wenu alikuwa aliwakorofisha.
Na sio kuorofisha, tofauti na utaratibu yani.
Tofauti na utaratibu.
Yes.
Inavyosadikika kuwa kuna faini alipigwa na aliitishwa kikao, labda kikao hicho kilikuwa kina ujumbe gani ndani yake ambayo hatujui, au faini ambayo alipigwa ilikuwa ni faini ya aina gani? Maana anacholalama yeye sawa ni ile alipigwa faini afu sijui kikao, mambo kama hayo hatuelewi mzee. Kitaa maswali mengi sana.
Mimi nafikiri kikubwa ni vikao vingi sana wana Midoshi wanaingia na wanaopigwa faini wanapigwa faini. Yes, sio wa kwanza kupigwa faini.
Labda ni aina gani ya faini ambayo alipigwa?
Ni hela. Yeah.
Shilingi
Wewe hiyo si ya lebo wewe. Hiyo ni lebo.
siri ya lebozi.
Kama yeye atakuwa tayari kutoa hiyo faini, aitoe ili waweze kupata jibu kwamba ilikuwa ni halali atoke kwa sababu ya faini au vipi.
Yeah.
Kwa sababu hata wapo kina mwana tushakula faini, kina Dozo washakula faini, wapo ndani ya lebo.
Kosa gani alilofanya hadi akapigwa faini? Maana hadi upewe faini ina maana kuna kitu ulienda tofauti na sheria za pale ulipo yeye.
Yeah.
Labda kitu gani ambacho alienda tofauti?
Lebo ukisema kwamba ni kosa gani, maana lebo itabidi nianze kuongea kwamba lebo imekataza 1 2 3 4 5. Sasa lebo ina sheria nyingi sana.
So ni mambo ya private.
Ni mambo ambayo yapo kilebo sana, kiofisi sana. Kwa mimi kifupi tu niseme sitaki kumzungumzia sana.
Hataki kumzungumzia
Kwa sababu yule ni mdogo wangu na sitaki kuendelea kumzungumzia. Kifupi tu nalenga yanayonihusu, yanayohusu lebo yangu basi. Kwa sababu yeye tena sio mwana Midoshi, kwa hiyo siwezi kumzungumzia tena.
kinachohusiana naye basi.
Kwa sababu akinihusu mimi tena.
Kuna interview fulani sawa alifanya, afu kuna kauli fulani ambayo aliongea kuwa kuna interview ulifanya wewe kama CEO wa Midoshi, afu kwenye interview hiyo kuna kauli ambayo uliongea kuwa yani kama laana fulani asifike popote kimuziki. Ni kweli au vipi?
Hamna, sio kweli.
Ulifanya na Didas TV.
Nilifanya Leaders TV nikasema mtu akiondoka, mtu ukiwa lebo imekulea vizuri mpaka umekuja kusikika fulani amesikika, ni kwa sababu ya lebo yako hiyo hiyo.
Yeah.
Sasa unapotoka na lawama, ina maana unataka lebo ikusindikize na kitu gani? Itimini kwamba lebo inakusindikiza na laana. Ina maana dogo ameondoka na laana. Umeona? Nafikiri maana yangu iko hapo. Kwa mtu asiokuwa na uelewa lazima aseme amempa laana. Mimi sijamzaa. Nimemzaa kimziki, lakini mimi ni babake kimziki. Kwa hiyo anapotoka chini ya miguu yangu mimi bila kuzingatia masharti na vigezo ya kutoka, itimini kwamba kazi yote niliyofanya kwake ni bure. Yaani msaada wote niliofanya kwake miaka yote kipindi nampambania ni bure.
Bora. Chokonoe ilikuwa imebaki hapa, alafu kuna kitu fulani nimesikia mle Spade Beat baby, alafu kipindi hicho Spade alikuwepo, alafu sijamuona hapa, nimemkuta DJ mpya. Hiyo inakuwaje?
Spade yupo likizo.
Ipo likizo. Je, ilikuwaje sasa audio ya Rocky ile ikamfikia wakati ilibaki huko?
Nafikiri kama lebo tulikaa chini, aliacha track yake.
Hajatwake.
Kwa hiyo track ilibidi lebo ikae chini, mpeni ngoma yake.
Mpeni.
Ngoma ni ya kwake. Kutokana tu mpe ngoma yake ndugu yangu.
Kuna tofauti gani kati ya barabara na njia?
Barabara ni kubwa, njia ni ndogo.
Barabara ni kubwa, njia ni ndogo.
Unabisha. Unabisha.
Nusu mtu sawa, nusu binadamu, samaki yetu tunamhitaji.
Nguva.
Ngova. Nusu mtu nusu binadamu, samaki yetu tunamhitaji.
Nusu mtu nu?
Nusu binadamu.
Aisee, nusu mtu nusu binadamu ni binadamu mwanangu. Hakuna cha nusu wala mtu.
Aze, unyamwezi mwingi sana.
Sana. Hamna cha nusu.
Shuleni tulisoma mziki ni nini, sawa? Kama sikosei ilikuwa ni form 1, form 2 kwenye somo la music. Hivi nini maana ya mziki?
Muziki ni kitu kinaburudisha, kina sound good kwenye masikio ya watu, kinamfanya mtu ajifeel happy.
Ajifeel hapo. Au sio? Ndio maana ya mziki.
Yeah.
Ndivyo tulivyosoma hivyo.
Ndivyo tulivyosoma. Nataka nikutafsirie kwa Kifaransa sasa ili uweze kuchakachua vizuri.
Kifaransa vile vile mimi nakielewa, hata kama ukigonga kwa Kifaransa mimi nitakukosoa mzee.
Ndio hivyo, yani maana yake ndio hiyo hiyo.
Ndio hayo hayo.
Kama una maana mengine fresh let.
Hapo awali tulijua Midoshi Team, sawa? Tulijua kwa jina la Coco Band. Ilikuwaje ukaitwa kwenye Coco Band na kuizalisha na kuibatiza jina la Midoshi?
Kipindi hicho ilikuwa kwanza Coco Band kwa sababu ilikuwa kwanza ni chuo cha muziki.
Yeah.
Alafu tulikuwa tunafanya kazi kibendi. Umeona? Kwa kipindi hicho ilikuwa ni Doze nani Diki ndo anafanya kazi. Diki ndo anarekodi, Diki ndo ana nani, lakini tukiitwa kwenye mashow tunakwenda kufanya live. Performance live nini hivyo.
Nafanya live.
Lakini pia hata ngoma za kibendi tulikuwa tunazo.
Mlikuwa mna
Sasa hivi sio tena bendi kwa sababu tumekuwa kama team. Tunafanya kazi mtu baada ya mtu.
Ni Dickson, ni Diki.
Kwa ratiba. Ni Dickson.
Ni Dickson. Ila kazi zako pale unaandika Diki.
Nafupisha tu.
Inawachanganya mafansi hiyo mzee.
Haichanganyi mwanangu. Hata wewe mwenyewe wewe mwenyewe kuchanganya.
Haiwachanganyi. Na sema mwanangu wewe usimuelewe, namuuliza arudishia swali. Acha tuishi zetu ndani ya AloboVibes. Sasa mzee wangu, mimi najua kuwa kwenye masuala ya upishi upo vizuri, japokuwa sio eti misosi yote unajua kuipika, ila kuna vitu baadhi unavielewa.
Kakwambia nani mwanangu?
Mwanangu yani hata chapati hujui kupika chapati?
Upishi kakwambia nani? Niko vizuri.
Hujui kupika chapati?
Niko vizuri kwenye upikaji wa mziki.
Okay.
Ya, sipo vizuri kwenye upikaji wa chakula kwa sababu ndio maana hata nimeoa. Umeoa? Umeoa? Niambie.
Ndugu yangu mbishi huyu.
Umeoa?
Mimi sijaoa.
Basi wewe ndio upo vizuri kwenye upikaji. Kwa sababu unakula wapi?
Au sio?
Unakula wapi? Waambie.
Sema wanetu leo nimeingia cha kike, ila subiri tuishi zetu. Okay? Yeah, hivi apartment sawa. Kwa Kiswahili tunahitaji kwa Kiswahili apartment.
Sijui.
Haujui?
Najua ni apartment kwa sababu hata wenye Kiswahili chao wanaita apartment.
Ila ina jina lake halisi. Ushafeli hapo, tupe kionjo.
Oa. Oh, feli.
Ushafeli hapo.
Kwa sababu hata wewe mwenyewe hujua apartment ni kitu gani kwa Kiswahili.
Apartment kwa Kiswahili wanahitaji. Apartment kwa Kiswahili wanahitaji.
Yaani na mimi nikikuuliza swali ukijibu tofauti unanipa kionjo.
Au sio? Tunafanya hivi.
Apartment ni apartment tu.
Haya, umefeli.
Hakuna cha Kiswahili.
Imba, ukimaliza kuimba na kuambia kwa Kiswahili inaitwaje, ukibisha na kuimbia. Twenzetu.
Aise, dunia hii. Kwa ukiuliza swali kifeli naimba.
Unaimba.
Ya leo kali ze.
Leo gari. Hii ni AloboVibes bro.
We ngoja.
Alafu ndo first time umeonekana kwenye TV yetu.
Fresh. Ya, ni kweli. Ni kweli.
Yeah.
Mlikuwa wapi? Mlikuwa mnafeli wapi?
Sikia blaza yetu tukatafeli hapo. Tupe kionjo.
Mimi kwako nang'ang'ana, amini nitadumu nawe. Seku seku nyingi chumbani mimi nawe. Sekunde zishaenda.
Najua mnyama bata, unamjua yule.
Ushaelewa.
Bata ni mnyama eti?
Bata ni ndege.
Ni ndege. Sawa, mbele ya bata kuna bata, alafu nyuma ya bata kuna bata. Jumla hapo bata wangapi?
Eti mbele ya nini?
Mbele ya bata kuna bata, alafu nyuma ya bata kuna bata. Hapo jumla hapo bata wangapi?
Wewe umefuata niimbe imbe hapa, umefuata tuendelee wewe. Angalia. Nataka ni
Bwana, hii ni AloboVibes ipo Big Brother hapa Dickson. Alafu nimeibuka kazini kwao ambapo ni ofisi ya Midoshi Team. So naishi naye japo kwa dakika chache.
wewe umefuata niimbe imbe.
Wapo bata wangapi?
Watatu.
Unyamwezi mwingi bro, alafu uliwaza hata kuimba, alafu swali lenyewe kumbe alielewa. Kipi cha kuambia watazamaji wa AloboVibes?
Sasa waendelee kufuatilia AloboVibes, lakini pia waendelee kuwa pamoja na Midoshi team kwa sababu hatubahatishi kazi, tunafanya kazi ambazo ni za kikubwa zaidi.
Batishi kazi.
Hivi Midoshi TV iko wapi? Nilikuwa nawafuatilia sana alafu right now sielewi mazingira yakoje.
Midoshi TV ipo, lakini kuna changamoto iliyomkuta host presenter. Mpaka sasa hivi bado yupo kwenye hali ya matibabu, hajawa vizuri, hajapona bado.
Yeah, Ali Allen, okay, alikuwa ni official director wa Midoshi kama sikosei.
Ndio.
Right now sielewi mazingira yakoje. Desire ya kijana hapo, okay, Big Brother Monitor OG amefanya uju, sielewi mazingira yakoje.
Ashatoka kulingana na mkataba wake uliisha ndani ya Midoshi, akaondolewa, akashindwa kusaini mkataba wa pili.
Kaondolewa.
Kwa hivyo.
Yeah, asante sana ndugu mtazamaji wa AloboVibes. Mbele ya kamera imesimama Msakatonge OG, mkono wa kushoto akiwa amesimama Big Brother Dicky from Midoshi ambaye ni CEO mwenyewe wa Midoshi Team. Yeah, asante sana, nikukumbushe ikiwa ulikuwa hauja subscribe, like, comment na kushare, basi hakikisha umefanya hivyo ili kusupport kazi za Mahome. Yeah, AloboVibes si ya kwangu peke yangu, AloboVibes ni ya kwetu sote. In short niseme kuwa AloboVibes ni fahari yetu. Yeah, ciao.